Kuachana shilingi ngapi?
Nimetoka zangu huko jana alafu sielewi kijiwe chenyewe hakina wana hiki. Sijui mambo gani haya yani. Wote sijui wapo wapi hawa yani hata siwaelewi yani. Yani hapa sijui hapa yani hapa. Yani tengeneze kananili haka ka unyama haka nitengeneze ka unyama haka. Nyama.
Vipi mama, vipi?
Safi vipi wewe?
Nikamwambia nani?
Chimbo kawaida yangu mimi. Yaani mimi nisipokuja chimbo yani ndio sielewi hapa yani.
Mimi nimekuja na msokoto hapa, utumile.
Msokoto, sheria hiyo unaelewa? Hiyo sheria.
Shika.
Sheria hiyo. Alafu mimi ndio najua kusokota ile mbaya yani. Tena.
Oi oi. Niaje hapo?
Vipi Boni?
Kama kaa. Safi safi.
Uhakika.
Life linanicomplicate yani sielewi wiki mbili hizo pita hizo nimefanya kazi hela sizioni. Yaani kila ninachokifanya kwangu kinagonga mwamba. Yaani sielewi nyewe mnaishije wanangu.
Wale mtoto wa kiume unalalamika kama mwanamke nawe unakuwa kama dem nawe, acha mambo yako.
Kivipi mwamba? Taki upambane, wewe ni mwanaume.
Kwa hiyo wazee mmeamua kunikazia yani kwamba hamna msaada wowote kwangu yani.
Hatujakukazia, tunakuelekeza wewe ni mwanaume, si unalegea legea kama mwanamke bwana.
Sana jamani.
La jamani, kazi ya Mungu bwana.
Unajua yule padre anatupenda yule paroko.
Umeona sasa? Si amenipa mimi nani rozari.
Jamani jamani. Amekupa rozari?
Shida wewe na wewe una tamaa. Yaani rozari yangu uchukue wewe.
Kazi ya Mungu jamani, jamani, jamani.
Umeona sasa? Umeona? Vijana wanaangamia dogo.
Sasa dogo, tukawashauri wale vijana wenzetu, cheki walivyopinda. Yani kwa sababu baba paroko ametuambia kwamba tukienda, yani tunavyorudi, tunavyoenda, tuje twende kuwahamasisha vijana, umeona?
Sasa tunahamasisha pale wako watatu, tukiwapata watatu tukiwa wangapi?
Cheki. Tunakuwa
Tayari.
kanisa inaenda.
Twende ndugu yangu.
Jamani, kanisa inapenda vijana jamani. Kanisa inapenda vijana jamani.
Kubeti haya,
Jamani.
Oya, mapendo.
kubeti haya.
Alimahaba, alimahaba,
Oya,
Almahaba.
alimahaba.
Yamefanyaje?
Mahaba ndio nini sasa?
Tumsifu Yesu Kristo.
Yamefanyaje?
halo, tuheshimiane.
Amefanyeje?
Mapendo.
Sasa
Yamefanyaje?
Yako wapi?
sikiliza niwaambie. Sisi hatuna baya. Sisi hatuna baya. Tunachotaka kuambia ndugu zetu. Sawa? Sisi tumetoka kanisani sasa hivi. Tumetoka kwenye usafi, tumetoka huko kwa na baba, sawa? Lakini pia tumepata maneno mazuri ya kiroho. Tunavyoona ndugu zetu mko hivi, lazima tusikitike.
Cheki haka kafupi. Hivi kanaongea nini haka? Wewe tulia eti ndio wakusali huko ile ameanza
Jamani, kusali kunalipa.
Yaani wewe unaona
kunalipa nini wewe? Acha mambo yako hayo, kunalipa nini?
Angalia kiatu. Angalia kiatu kweli.
Wewe hili ndio la kuchumpa wewe.
umri wa kiatu na yeye, kiatu kina umri mkubwa kuliko yeye.
Hiki ndio chenyewe. Sasa mmekuja kuangalia masuala ya kiatu hapa?
Samani basi tunawaombeni sisi.
Jamani.
Oya.
Mnaomba kina nani?
Tusikilize hoja, labda yule ameelewa.
Hapo si ndio lile kanisa wanafanya matize?
Ndio hapo.
Wanafanya hivi sijui namna hii.
Napiga magoti.
Kanisani muda wote wako na mazoezi.
Unakosea huo. Sio hivyo, sio hivi.
Sasa dogo, mimi nakwambia.
Hamna.
Badilikeni.
Dogo.
Ule ni utatu mtakatifu. Unapokuwa unasali ishara msalaba inatakiwa utulie.
Unasema hivi.
Sikiliza, sio unasema. Ile ni ishara. Sawa, tunafanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hatuisemi, hatusemi. Sawa. Sijui kama unanielewa yani. Maki naona kama unielewi, sikajamo.
Roho Mtakatifu wapi? Hapa.
Bob.
Sikajamo. Mimi ni Msukuma, wewe sikajamo. Unashindwa kuelewa ishara ya msalaba. Ukipiga ishara ya msalaba unaazimisha utatu mtakatifu. Vijana, badilikeni. Sisi tulikuwa kama nyie zamani.
Umeona sasa? Yaani hadi unachoka unakaa chini. Sisi tumetoka kule tumefanya usafi, waloko leo tena tumekula na kukula huko kanisani. Yaani tunalala jamani. Kwani lakini msio mna nani mnatwiga si wenzenu? Mbona zamani mlikuwa vizuri?
Badilikeni vijana. Angalieni sisi tumetoka kwenye usafi lakini nguo zetu zina heshima. Angalia manguo yananuka. Cheki unakunja. Mtoto wa kike unakunja nguo hivi unakuwa muni muni. Angalia maviatu mchafu mchafu mtoto wa kiume.
Nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Sikiliza dogo. Mimi kuna kitu nimesahau. Nimesahau paroko kumbe alinipa rozari.
Kweli.
Sasa mimi naangalia umwaipo. Kumbe nimesahau mezani.
Nenda, nenda nabaki nao hawa mpaka waelewe.
Waeleweshe, narudi sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Angalia tulivyokuwa tufupi. Umeona? Tufupi tunakuwa hivi.
Elimikeni bwana.
Mtumikie Mungu.
Cheki hapo unasali, unasahau rozari. Wewe sio msali, wewe ni jina.
Mtumikie Mungu.
Mimi nakuja bwana.
Na ufupi wenu angalieni tulivyokuwa tufupi.
Dada, habari yako? Unaongea na Sanga. Sanga nimetokea, nilikuwa na marafiki zangu pale. Sasa nimekuona, nimevutiwa na wewe kiukweli. Nikwambie tu ukweli.
Nimevutiwa na wewe. Samahani, naweza kukusalimia?
Ah, mkono.
Sawa. Tukiachana na hayo, unaitwa nani dadangu?
Naitwa Tracy.
Tracy. Jina zuri mwe jamani. Jamani, sijui nimaanishe nini, nimaanishe nini.
Ukiniangalia.
Sasa mimi kiukweli, yani kiukweli nimetokea kukupenda. Niseme tu ukweli, yani kutoka moyoni. Nilivyokuona unatokea kule, moyo wangu mimi kiukweli nikashindwa. Mimi kama binadamu nikashindwa. Naomba unisaidie kwa hilo. Naomba tuwe mimi na wewe tuwe na connection. Sawa? Alafu mambo mengine tutajua baadaye. Naomba namba yako. Umenikubalia jamani. Jamani, nimepata mtu. Oye, oye. Asante. Hapa nashukuru. Kwa hiyo tutawasiliana. Mimi nimekupenda.
Ah, umesema nani jina?
Mimi naitwa Sanga.
Na asante sana.
Naitwa Sanga na nipo tayari kwa lolote vile. Nakupenda jamani.
Na ah,
Au nivae tu miwani sasa jamani. Basi niage basi niondoke.
na bana. Taratibu.
Ananikosesha amani ya moyo mwe. Ila mimi jamani tafaidi jamani.
Na
Tafaidi jamani. Basi poa.
haya, haya.
Fresh. Asante jamani. Bwana jamani. Jamani.
Kanisa Katoliki ina utajiri mkubwa. Kanisa Katoliki
Hallelujah. Hallelujah.
linaadhimisha
Hallelujah. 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 Hallelujah.
nini?
Unchingi uchingilicha panchingi. Nilikotoka dogo. Nilikotoka dogo. Pata toto.
Toto umepata?
Umepata nini? Umepata?
No.
Umepata?
Nini?
Hey.
Nini? Umepata nini? Tuambie nini umepata?
Bonge la toto dogo, bonge la toto nimepata toto, toto la Kiislamu.
Inamaanisha amejifungua
Dogo saizi naenda kuasi dini.
Hapo maneno ya kihuni sasa.
mwanamke.
Awe, toto mzuri yule wewe. Toto nzuri wewe lile.
Mwanamke siwezi.
Tona, utaona. Hujaona. Hujaona.
Kuachana shilingi ngapi?